Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limefanikiwa kuwakamata watu 13 kwa tuhuma za kosa la mauaji, kughushi nyaraka na kusafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi katika matukio matatu kwa wakati tofauti yaliyotokea wilaya ya Sengerema, Magu na Misungwi. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 2023 muda wa saa 2 kamili za usiku katika kijiji cha Lwenge, kata ya Kagunga, wilaya ya Sengerema, ambapo watu wawili waliuawa kwa kukatwa na vitu vyenye ncha kali sehemu mbalimbali za miili yao. Na baada ya taarifa hiyo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi lilifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao waliokuwa wamejificha kukwepa mkono wa sheria. Tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024, kwa nyakati tofauti na maeneo tofauti katika mkoa wa Geita na Shinyanga, askari wa upelelezi kutoka mkoa wa Mwanza kushirikiana na askari wa mikoa hiyo jirani walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambao ni Selina Mchele miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwakilemwa. Wa pili ni Maneno Mashauri miaka 19, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Lwenge wilaya ya Sengerema, na watatu Majaliwa Damas mwenye umri wa miaka 22, mganga wa tiba asili mkazi wa Masumbwe mkoa wa Geita, na wanne ni Ntingwa Kilimanjaro kwa jina maarufu kama Shetani miaka 42, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mbamba mkoani Geita. Watano ni Emmanuel Damas miaka 34, mganga wa tiba asilia mkazi wa kijiji cha Burungwa mkoani Shinyanga. Walihusika na mauaji ya Sofia Maduka mwenye umri wa miaka 61 na Matiasi Lusesa mwenye umri wa miaka 73, wote wakulima na wakazi wa Lwenge wilaya ya Sengerema. Katika tukio jingine wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sugu wa usafirishaji na uuzaji wa dawa za kulevya ambao wamekuwa wakisafirisha kupitia barabara ya Mwanza Musoma kwa kutumia magari binafsi, ambao wa kwanza ni Peter Charles kwa jina maarufu kama Peter Mirungi mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Igoma, na wa pili ni Saidi Abdara miaka 27 mkazi wa Igoma, na watatu ni Emen Gamarieli kwa jina maarufu Munuo miaka 30 mkazi wa Igoma wilaya ya Nyamagana. Tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa kwanza 2024 muda wa saa 3 kamili za usiku katika kijiji cha Ilungu kata ya Kahangala wilaya ya Magu, ambapo askari polisi wakiwa doria walifanikiwa kukamata magari mawili yakitokea mkoa wa Simiyu na baadaye kusimamisha gari namba T 481 AJZ Toyota Surf lililokuwa likiendeshwa na Emen Gamarieli, na lilipopekuliwa kulikuwa na vifurushi 17 vya dawa za kulevya aina ya mirungi. Wakati wa upekuzi ukiendelea, ghafla lilitokea gari namba T 406 EAM Toyota Alphard likiendeshwa na Said Abdara akiwa na Peter Charles mmiliki wa mirungi hiyo. Baada ya mahojiano ilibainika kuwa gari nambari T 406 EAM Toyota Alphard ilikuwa likisindikiza gari namba T 481 AJZ Toyota Surf lililokuwa limebeba shehena ya mirungi ili isikamatwe na askari polisi. Vile vile waliwashikilia watu watano akiwemo mtuhumiwa sugu wa kugushi nyaraka anayejulikana kwa jina la Majaliwa Filipo Mwaikambo kwa kosa la kugushi nyaraka za watumishi wa serikali kwa ajili ya kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha. Tukio hilo liliripotiwa kituo cha polisi Misungwi tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 baada ya kugundua kwamba baadhi ya watumishi wa halmashauri ya Misungwi wamesitishwa makato ya mikopo yao wakati bado hawajamaliza kulipa madeni yao. Baada ya ufuatiliaji, jeshi la polisi liliweza kubaini kuwa nyaraka za kusitisha mikopo hiyo ziligushiwa na watumishi hao na kwenda kuomba mikopo mipya kwenye taasisi nyingine, huku wakijua bado wanadaiwa marejesho kwenye taasisi walizokopa awali. Watuhumiwa waliopanga na kuratibu njama za kugushi nyaraka kwa lengo la kujipatia fedha kwa njia isiyo halali, wa kwanza ni Majaliwa Filipo Mwaikambo miaka 34, mfanyabiashara na mkazi wa Nera kata Isamilo, na wa pili ni Margaret Michael Simba miaka 42, mwalimu wa shule ya msingi Ntende wilaya ya Misungwi, na watatu ni Mariam Ngwile miaka 48, mwalimu wa shule ya msingi Usagara wilaya ya Misungwi, na wanne ni Beatus Nyombi miaka 53, mwalimu wa shule ya msingi Mbalama wilaya ya Misungwi, na watano Jitashika Ezekiel Nchemba miaka 42, mwalimu wa shule ya msingi Ntende wilaya ya Misungwi. Watuhumiwa wote Wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linawataka wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Pia itaendelea kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wahalifu.